Karibu, karibu sana ndugu mpendwa na dadangu, mahali popote unaponisikiza, ninakuletea mfululizo wa kipindi cha afya ambacho kinaongelea shida za macho. Vile hapo mwanzo niliwaambia ya kuwa shida za macho ni listi kubwa sana, lakini nimewachagulia tu tangu nianze kuambia au kuwafundisha shida za macho, lakini leo ninamalizia. Na kama utakuwa umeenda hospitali na umeambiwa shida ya macho ambayo sijataja, ni vizuri utapiga simu nipate kufundisha kwa TV hiyo shida yako. Lakini hakika nimeorodhesha shida nyingi nyingi sana. Na utakapokuwa unafuatilia shida za macho katika YouTube ya TV na YouTube yangu, utakuta ya kuwa pengine ile shida ambayo nilitaja hakika wewe uko nayo, na kama huko nayo, uko na rafiki ama jamii ambayo hakika ako na shida hiyo. Kwa hivyo siku ya leo tunaongelea shida ya macho ya color blindness. Yaani ndugu mpendwa, dada yangu, mahali ambapo ulipo, kuna watu hakika ukiweka hapo rangi tofauti, huyo mtu hataweza kutambua ni rangi gani. Walimu huwa wanajaribu sana mtoto anapoanza shule kufundisha kala, lakini walimu wengine wamepata shida kabisa. Yaani mtoto anaambiwa hii ni green, anashika tu kabisa, na akionyeshwa kwa kidole hii ni nini, yeye ataona ni blue ama ataona ni red. Walimu, ninawasihi usipige huyo mtoto, usimchape. Anaweza kukua na defect ya color blindness, na tutakuja kuona causes ya color blindness inatokana na nini. Kwa hivyo usije kabisa ukiwa mwalimu unafundisha mtoto unaona ameshika na ashiki, unafaa uone kuna defect ya ugonjwa ya color blindness. Tunaona ya kuwa color blindness ni ile kutokuwa kuonyesha, yani kutofautisha juu ya rangi na ingine. Huwezi kutofautisha. Ninaongea na mtu ambaye hajui kabisa kutofautisha. Hata anapoambiwa hii ni yellow, ukimuonyesha tena atasema ameona manjano, not manjano, ameona yani kijani kibichi. Kwa hivyo mtu anakuwa na shida ya kutofautisha, yani tuseme rangi. Na tunaona ya kuwa mwanadamu katika kornea ya macho, Mungu amemuumba akae na kala tatu katika maisha yake. Kala tatu hizi ni kala gani ambazo hata uwe namna gani unafaa uzitambue? Kuna kala mingi sana. Tunapo hata angalia katika rainbow, tunaona rainbow iko na kala 7. Lakini kala ambazo ni unique kabisa, ambazo kila mwanadamu anafaa awe ameumbiwa ni kala tatu. Kala moja ni blue. Unafaa ujue blue ni nini. Lakini ninaongea na mtu ambaye yani macho yake haiwezi kutambua rangi ya blue. Hana hiyo. Ingine ni green, yani kijani kibichi. Kama huwezi kutambua kijani kibichi, wewe uko na shida ya color blindness. Alafu ingine ni nyekundu, red. Mungu alituumbia hivyo. Hata wanasayansi wanapotafiti namna gani, Hakika hizo color ndizo unique color ambazo Mungu alituumbia. Na tunaona Mungu ndio chanzo cha uumbaji ya rangi. Vile nimesema pale katika rainbow. Rainbow ilitokana na nini? Sitaenda sana katika historia, lakini utaona ya kuwa wakati wa gharika, wakati wa Nuhu, baada ya mvua kunyesha, mvua inatoka juu na chini mpaka dunia ama ulimwengu wote ukaharibiwa. Mungu akaapa akasema, jameni, sitarudi tena kuharibu dunia na mvua. Kwa hivyo akaweka mpaka, akasema mvua itakapokuwa inazidi kunyesha, ile ambayo itaharibu dunia nzima, hakika mtaona rainbow pale juu. Hiyo inakukumbusha ya kuwa sasa Mungu ameahidi hatawahi kuharibu ulimwengu, uso wa ulimwengu wote kupitia kwa mvua. Kwa hivyo mambo ya color imetokana na Mungu mwenyewe tunapoona hapo. So if one or more of these three types of colors mtu hawezi kuwa naye, jua ya kuwa ujue mahali ambapo ulipo ya kuwa uko na color blindness. Hizi color tatu, red, blue and green. Sasa tunaona ya kuwa tena kile ambacho kinafanya mtu asije akawa na kutambua color pia inatokana na ukoo, inheritance. Tunaona ya kuwa color blindness inaweza kuwa inatokana na ukoo. Babu wa babu alikuwa ako na color blindness. Ndiposa ndio nimesema walimu, unapoona mtoto hawezi, pengine hakuumbiwa ama kando na kuumbiwa, yeye amerithi kutoka kwa family tree. Kwa hivyo tunaona ya kuwa hii color blindness inakuwa sana kwa wanaume kuliko wanawake. Color blindness. Wengi wagonjwa ambao wako na color blindness ni wanaume, imetokana na wanaume. Pia tunaona ya kuwa vile sasa maumbile katika organs, disorders of the ducts, yaani kulingana na vile yaani organ, viungo katika macho vinavyoendelea kuisha kuisha, vinajishaga vinajishaga, pengine tuseme damu haitiririki vizuri na kuzunguka vizuri katika macho, pia italeta mambo ya color blindness. Tufanye nini tukiwa na shida ya color blindness? Jameni, mambo tu ya macho tangu nianze ni kukuwa na vitamini A. Vitamini A tunaipata kutoka ambayo yani tumetengeneza kutoka kwa tablets, vidonge ambavyo vimetengenezwa naturally. Na ninaporudi katika mahali ambapo unaishi, yani vidonge, yani chakula ambacho kiko na vitamini A, tunaona mostly dark green vegetables, yani ile mboga mboga ambayo ni ya kijani kibichi ni nzuri sana kwa vitamini A. Na sasa utaweza kujua utaitumia namna gani. Ndiposa ndio unaona ya kuwa mboga za kijani kibichi haifai kuwa inapikwa sana mpaka ipate kugeuka iwe manjano. Kuna njia ya kupika hiyo chakula, yani hiyo mboga, ili ipate kumaintain ile vitamins ambavyo vinatakikana. Tunaona pia kutokana Na mimea ambazo hakika zinatoa fruits zake ndani ya udongo, hakika pia ni nzuri katika vitamini A. Na vyakula kama hivi tunaona ya kuwa ni karati, tunaona ni beetroot. Kwa hivyo ndugu mpendwa, karati ni nzuri kabisa. Hata ninaposema ya kuwa tuko na vidonge ambavyo tumetengeneza hakika kutokana na vitamins. Kuna hiyo mchanganyiko vile niliwaambia, tunapopeleka madawa yetu katika vipimo research, hakika utapata ya kuwa pia mimea kama karati kuna vile tunaitengeneza, tunaifanya inakuwa tablets, tukichanganya na madawa mengine ambayo bado Mungu aliumba katika shambani, hakika utakuta ya kuwa iko na vitamini A. Kwa hivyo tutakupea kulingana na dosages yule mtu ambayo ako na night blindness, not night blindness, yani color blindness. Kwa hivyo hii shida sio kwa wengi sana, lakini watu wengine wanakuwa nayo. Mungu wetu anatuambia nini? Tukisoma Wakorintho wa pili, that is mlango wa 12 mstari wa 9. 2 Corinthians chapter 12 verses 9. Inasemaje? Hakika kunaye shida kabisa ambazo zinatukumba, lakini Mungu wetu anasema ya kuwa tumwendee, tumsongee karibu, yaani tuige hakika nia yetu ya kuongea, yaani tuongee na Mwokozi wetu, ijapokuwa tuko na shida, ndugu mpendwa, lakini Mungu wetu anatuelezea ya kuwa tumsongee karibu kwa yule ambaye ni Mwokozi wetu, tuongee na yeye. Na tunaongea na Mungu namna gani? Kupitia kwa maombi. Wacha mioyo zetu ziendelee hakika kuinuliwa kwa yule ambaye hakika aliyetuumba na atatupatia usaidizi. Atatupa usaidizi, atatupa nguvu na atatuelekeza. Kwa hivyo let every breath be a prayer. Wacha tunapotembea, tunapowaza jinsi tunavyokuwa na shida zimetukumba kila mahali. Tunaambiwa katika Philippians 4 verses 6 and 7, hakika unapokuwa na shida, wewe tulia kidogo, weka ombi. Na ukishaweka ombi, sema ni asante, kwa sababu umeamini ya kuwa ile ombi ambayo umeweka Mungu tayari amejibu, umeamini. Na baada ya hapo hakika mwambie kile ambacho unataka. Katika hiyo shida, ukuwe mtu ambaye ako na akili, ujue hakika sasa hapo umeomba. Baada ya kuomba umeamini, umesema asante Mungu, alafu umuelezee ni nini ambacho unataka kulingana na hiyo shida yako. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu yeye, na ukimwambia hivyo umalizie, wacha mapenzi yako itendeke. Unaweza kuwa umemwambia kile ambacho unahitaji na pengine sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ukishaomba, ukishasema asante, umwambie kile ambacho unahitaji, lakini baadaye umwambie mapenzi yako yatendeke. Kwa hivyo vile jibu litakuja, pokea, kwa sababu mapenzi ya Mungu itakuwa imetimizwa. Ninaenda kwa shida nyingine. Watu ambao wanakuwa na macho ambayo inakauka, dry tear ducts, yani macho kile ambacho kinalete tuseme machozi kimekauka kabisa, Kimekauka kabisa. Ndugu yangu, ni ukweli kabisa. Katika hii dunia, yani katika tabaka za watu mbalimbali, dry tear ducts. Kulikuwa na wakati ambapo watu walikuwa na ile comment ya mtu anapokufa kunakuwa na comedy ya kulia. Mpaka watu walie, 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 waone ya kuwa mtu kweli amelia, mtu wake amekufa na anamuenzi sana na machozi imetoka. Na walikuwa wanaangalia kwa wale watu ambao wanalia, kama kweli huyu mtu analia machozi inatoka. Kukakuwa na mama mwingine. Ili walikuwa wanaangalia ukilia machozi isipotoka, wewe sasa unajidanganyisha, ni kama sasa wewe unajua katika African heritage, hey, uanzie north to south, wanaamini ya kuwa wengi wengi watu wameamini kabla Biblia haijakuja ya kuwa mtu afi tu lakini ameuawa, pengine na uchawi, pengine na nini na nini. Mama mmoja akaanza kulia. Analia kweli, huyo mtu alikuwa ni wa karibu kwake. Hey, watu wanamwangalia, hawaoni machozi inatoka. Hey, huyu mama anashangaa, watu wanamwangalia, mbona analia na machozi hayatoki? Watu watasema huyu sasa ndio mchawi ambaye ameroga huyu ambaye amekuja kulilia. Zamani kulikuwa na nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa za nyasi na walikuwa wanaweka mitungi mitungi ya kuchota maji kando, acha nikwambie. Sasa mama akaona machozi hayatoki, watu wanamwangalia, akalia akisunguka nyuma ya nyumba. Unajua Kenya alifanya, na kitambo hapo watu walikuwa wanachinja ng'ombe, wanaweka ile damu, wanakula ile damu kama Masai vile wanafanya siku hizi. Sasa mitungi zilikuwa pale zenye zinamwagiwa maji mvua ikishanyesha. Sasa ule mama akasema mbona machozi yangu haitoki? Alipokuwa anapinduka hivi, akaweka kidole akachovya kwa one of the pots. Akajiwekea kwa macho hivi ili ionekane machozi inatiririka. Jameni, kumbe alichovya katika mtungi ambayo ilikuwa na damu ya ng'ombe. Sasa alipokuwa sasa akaona macho yake sasa imeanza kukua nyevunyevu. Sasa akaona hey, watu wataona kweli mimi nimelia, nisisemwe mimi ni mchawi. Hey, watu kwenda kusongea karibu wakashangaa, kwani huyu mama amelia mpaka amelia damu? Unaweza kuwa hakika kitu kimekufanyikia, unalia lakini hakuna machozi. Kwa hivyo uko na shida. You are just very dry. Na wacha nikwambie, mtu anapokuwa anataka kulia na machozi haitoki, msione ya kuwa hilo jambo halijamuingia. Limemuingia, lakini the ducts, zile pipes za kupitisha machozi, yani zimekuwa kavu kabisa. Kwa hivyo kuna shida. Tufanye nini? Tunaambiwa ya kuwa hii sana sana inakuwa kwa wanawake. Sasa tufanye nini? Tunaona pia vitamini A inatakikana mtu akule ili apate hakika kukua na machozi. Unajua machozi ni mazuri. Machozi yanasafisha macho. Na sasa wewe unapokosa machozi, yaani macho yako itakuwa kavu. Na hata utaanza kupata ni kama inaanza kukatika katika ulcers. Upepo unapokuja unaona hakika ni kama unapiga kabisa. Watu wengine wamepata ulcers mpaka katika, yani macho yao imedry, imekauka kabisa mpaka yani ngozi imetoka toka kando kando inaonekana nyekundu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ni vizuri kabisa tukue na machozi, ni mazuri. Utafanyaje ndio machozi hakika yapate kuwa katika macho yako na yapate kusafisha macho? Tuache kula vitu kama sukari, vyakula ambavyo vimetengenezwa vyenye viko tayari, na mafuta yale ambayo ni ya mgando, tuachane. Alafu kitu kingine, uendelee kunywa maji ya kutosha. Unajua maji inapokuwa inatosha itaenda katika pipes za macho. Uache kuwa na dry eyes. Dry eyes pia ni ugonjwa. Ninaongea na mtu ambaye ako na dry eyes. Hakika kuna pia hiyo omega ambayo tuko nayo, flax oil ambayo inasaidia katika macho ambayo inakauka.
Mungu wetu anatuambia nini katika Yeremia 31 mstari wa 3? Na mpendwa, ninaposema vifungu, ni vizuri hata wewe mahali ambapo ulipo huwa unafungua Biblia na kuangalia. Mungu anatupa nguvu katika Yeremia 31 na 3 inasema aje? Wale ambao wanampenda Mungu hakika huwa wanageuzwa. Yaani wanageuzwa mpaka wanapenda amri ama sheria za Mungu. Yaani anaona tu ninafaa nienende vile jinsi Mungu wangu anataka, kwa wale ambao wanampenda Mwenyezi Mungu. Ukipenda, Mungu amesema ukinipenda hakika utafuata amri zangu. Kwa hivyo Mungu wetu anataka tuwe watiifu. Tuwe servants, tuwe wajakazi wako, wajakazi wake ambayo ni watulivu, ambao ni obedient. Hakika sisi tutakuwa tunarithi yani ufalme ule wa mbinguni, the eternal kingdom. Kwa hivyo Mungu wetu anatuambia ya kuwa they live to help and bless others. Tunapokuwa tunataka hakika kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni, twende kwa Baba. Yesu Kristo atakaporudisha ufalme wake mara ya pili, Mungu wetu anatuhimiza tupate kubariki wenzetu, tupate pia kuwasaidia wenzetu. Kwa hivyo ndugu msikizaji, ni asante sana. Leo tumefika kikomo cha ugonjwa wa macho, na Mungu wetu apate kukubariki. Ni mimi wenyu Medical Missionary Judith Nabwire. Asante.